Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo.
Amena.
Ya matumaini yangu mko salama, mko wazima ndugu zangu katika Kristo. Ya tumekuja tena mbele zenu kama jinsi ambavyo tulitumika kipindi cha hapo nyuma, Soma Nami, tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na hadi ile yake ya tatu. Tukawa na maswali ambayo tulikwenda kuyajibu. Kwa siku ya leo kupitia sura zetu hizo tatu, tunalo swali moja tu ambalo tutakwenda kuligusia kwa siku ya leo. Kama jinsi ambavyo nilisema, ukiwa na swali liulize, tutaligusia na tutaendelea kufanya hivi kadri tunavyoendelea kusoma. Yawezekana ukaniona mimi mwenyewe au ukamwona mke wangu, kadri na vile ambavyo tutakavyoona huyu achukue nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
Ya, sipendi niwe mrefu sana au mwongeaji sana. Tutakwenda kuimba kwanza wimbo wa wokovu namba 276. Ndugu zangu, ukisikia sauti zimeborongeka huko, wewe usicheke, wewe enjoy tu baraka za wimbo. Asanteni sana. Mke wangu ndo generator hapa. Mimi namfuata yeye, yeye ndo generator.
Okay. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu za shida za muda? E Bwana, E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za uko zitakwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za uko zitakwisha, milele nitashangilia. Tutamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu wa kina mwenye neema, katika shauri la tendo. E Mungu wa kina mwenye neema, katika shauri na tendo. Halafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
Ndugu yangu, huo ni wimbo mzuri, natumaini utabarikiwa na wimbo huo mfupi. Kabla ya yote, tutakwenda kusoma neno letu la leo, kisha baada ya hapo mke wangu atakwenda kuomba kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ni Mwanzo sura yake ya kwanza, mstari ni ule wa 26 na 27. Mama yetu atatusomea hapa. Mama yetu atatusomea Mwanzo 26 na 27. Atakwenda kutusomea. Karibu mama, kisha baada ya hapo utakwenda kuomba kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Biblia inasema, Mungu akasema,
Na tumfanye
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
katawala
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa
kutambaa
kitambaa.
chenye kutambaa.
Sasa nikope simu zangu si. Samahani, tunarudilia tena. 26 nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitembeacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, si ndio? Mwanamke na mwanamume aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Vile vile mama yetu, karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba, tunasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Tazama tunakuja mbele zako tena kwa mara nyingine, mbele wote ungekuja kutuosha na kututakasa, kwa kuwa sisi ni watenda dhambi, hatukustahili mbele zako. Ukisha tuosha Mungu, tazama kipindi hichi ni kipindi kichache sana kwetu, lakini kwako wewe Mungu ni asante kwa sababu utaenda kutuonekania, utatuongoza chochote kile ambacho utakachokisema. Mungu utubariki, na wale wote watakaokisikia acha wakisikie na masikio ya kiroho, kwa maana ya kimwili yanasikia na kuyatupa. Katika jina la Yesu Kristo naamini utatuongoza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tumesomewa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ni ule wa 26 na 27. Nitapitia tu kwa Kiingereza kwa wale ndugu zetu labda wasioelewa lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza kitabu cha Genesis chapter 1 verses 26 to 27. The Bible said, "And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have the dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creep up the earth. 27. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana liimidiwe.
Amina.
Kama jinsi nilivyosema, tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa siku ya leo tumekuja na swali moja kubwa ambalo tumeona tuligusie. Yawezekana kuna lengine swali ambalo unaweza ukalitoa tukaligusia. Hii tumegusa kwenye kitabu cha Mwanzo